Nyingine kwa mara nyingine tena, na ukisikia sauti hii unajua kabisa hatujawahi kukuangusha. Hata God Bongo Movie hajawahi kukuangusha. Amefanya vyema sana kwenye Bongo Movie, sasa amekuletea vifaa. Hii ni hatari.
Zombie, zombie.
Wamekuletea punguzo la bei.
Salamu.
Na diski za laptop tunaanza na hapo. GB 320 kwa shilingi 10,000 tu. GB 500 kwa shilingi 20,000. Terabaiti moja shilingi 65. 65,000. Terabaiti moja shilingi 65,000. Hizo ni diski za laptop. Tunakuja sasa kwenye zile za desktop. Diski ya desktop terabyte 2 ni kwa shilingi 75,000. Desktop diski ya terabyte 3 unaipata kwa shilingi 10,000, 90,000. Desktop ya diski ya desktop ya terabyte 4 kwa shilingi 125,000. Hatujamaliza. Desktop ya diski terabyte 3 ni kwa shilingi 90,000. Desktop ya diski ya desktop terabyte 4 kwa shilingi 125,000. Diski ya desktop terabyte 10 kwa shilingi 260,000. Diski ya desktop terabyte 12 ni kwa shilingi 320,000. Ofa hizo baba. Yani hatutaki ukose. Terabyte 12 ya diski ya desktop ni kwa 320,000. Tunazo pia monitor nchi 22 kwa 120,000.
Salamu nimezipata.
Flash GB 4 shilingi 6,000, GB 8 shilingi 7,000, GB 16 shilingi 8,000, GB 32 kwa shilingi 9,000, GB 64 tunauza 12,000 tu. Hatujamaliza bado, punguzo la bei hilo. Kasha pia za external tunazo, na usisahau tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Likoma na Masasi. Tupigie kupitia 0766248885 na 0625 5641 88. Huyu ndio God Bongo Movie, mwamba mwenyewe. Unapata wapi vitu kama hivi kwa bei nzuri kama hii? Ili ni punguzo la bei jamani, wai. Tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 ndio sinema safi ambayo tunaitazama leo imetoka. Baada ya kuitazama Ganapath sehemu ya kwanza, hii hapa ni Ganapath sehemu ya pili. Tunamalizia hadithi yetu ili tujue kama kweli bwana mkubwa atatoboa kule kwa Tabai kwenda kumfuata Jasi ama baada mtihani. Wenye sinema wanasema hakuna mnyama wala ndege aliyejeruhiwa katika uchukuaji wa sinema hii. Shukrani kwa serikali Prakash Gohawar Khan Lilalam Bhagnani ndio wanaidedicate sinema hii kwake.
Puja Entertainment ndio watengenezaji wazuri wa sinema yetu safi ambayo leo tumpata bahati ya kuitazama. Moja kati ya sinema bora kabisa kutoka kwa Tiger Shroff. Bila kuwasahau Goody Company pia wameshiriki katika uandaji wa sinema hii. Katika zile sinema kubwa za Tiger Shroff ni pamoja naye PVR Inox Pictures na pia wamehusika katika utengenezaji wa sinema hii. Sony Maxi Satellite Partner Divana Banadei. Zee Music Company ndiko ambako tumeweka muziki. Bila kuwasahau Global Sima Rohi Release ndo alisimamia usimamia uandaji yani uzinduzi wa sinema. Streaming partner ni Netflix. Beauty partner ni MyGram, Mati, Spice, Bordered Now, PVR Inox ni multiple partner, Book My Show, PFM na Amazon In ni ticketing partner. Masuala ya tiketi wakati wa uzinduzi wa sinema hii wametusaidia sana Book My Show na PFM, bila kwa sawa Amazon. Tulipoishia sehemu ya pili ndo tunaanzia tulipoishia sehemu ya kwanza ndo tunaanzia sehemu ya pili.
Jassi को लेके आते हैं।
Anamwambia saizi uko tayari, unaweza ukaenda ukamfuata Jasi. Yaani umeiva kinyama. Saizi ruksa kwenda kumfuata Jasi.
Chapter खत्म।
Alipomwambia mimi niko tayari kwa ajili ya kwenda kumfuata Jasi, akamwambia bado kuna mtihani mmoja umebaki. Akamleta hapa kwenye mgahawa wa China. Zimepondwa hapa mpaka master mwenyewe ameona yes, sasa ni Zairi Shairi, una uwezo wa kwenda kumfuata Jasi. Nenda baba, kamfuata Jasi wako. Tabaya anazidi kuwadunda.
You finally dare to come back here.
Anauliza nani yuko tayari? Kabidi ajitokeze. Ambia ah, umerudi tena eh? Umerudi tena? Sasa hivi umefuata kifo bwana mdogo. Binti akamsogea hapa. Kamaona Shiva amekuja.
कैसे हो?
Unajisikiaje? Na mimi niko sawa.
Jassi, तुम सही थी।
Jasi, ulikuwa sahihi kabisa.
Guddu. नहीं जस्सी, मैं तुम्हें यह करने नहीं दे सकता। तबाही के इलाज अरे जान को खतरा हो।
Alikuwa sahihi kabisa. Ambaye wewe huwezi kumpeleka kwenye hatari kwa Tabai.
लेकिन इसे Ganapath बनाने के लिए मैं ये risk
Ili mimi kweli nimejitoa hilo, kama nimejitoa kafara hivi, ili tujue kabisa kwamba huyu anaweza, inabidi tumpeleke kule kwa Tabai.
मुझे इतना लड़े ना लड़े जरूर लड़ेगा।
Ndio maana mimi nitengeneza plani.
मुझे ये करना होगा।
Jassi,
Jasi, wewe Jasi usimpeleke kwa Tabai huyu.
मदद चाहिए।
Tabai inahitaji msaada wako.
लेगा।
Akatengeneza, kumbe ndio alitengeneza plani. Tabai amteke ili mradi huyu aende akamwokoe.
आएगा।
Unaamini atakuja kuokoa yule? Ambaye atakuja. Kweli ameiva mazoezi niliyompa na anaonyesha kweli yuko tayari. Ngoja tuone. Hiki ndio ambacho alikuwa anahitaji. Asiwe zoba zoba. Awe ngangari.
She's my girl.
Bado namwambia yule ni mwanamke wangu.
आएगा।
Ambe wewe yule sio wako, kwangu.
Yule ni mwanamke wangu. Utasemaje Tabai yule wa kwako? Shenzi. Anazidi kumpa kiburi. Ananitia hasira. Wewe. Wewe bwana mdogo. Anakuja vingine mtume. Tabai leo ameyakoga. Tabai. Binti anafurahia kwa sababu alikuwa anataka awe hivi. Asiwe farafala. Ndio maana akamchomeka kwa Tabai. Ili kuona iko fiti. Tabai ametimba. Mtume. Huyo. Pigo na hapo. Tabai hapa mwamba, hakuna mtu ambaye anakatiza mbele ya Tabai hapo akatoboa. Sasa huyu sio Tabai kutoboa. Wewe. Nini? Wewe Tabai wewe.
हमारा Ganapath आ गया।
Ganapath wetu tumeshampata tayari. Amekuja Ganapath wetu.
कहा तुमने?
Pigwa moja takatifu shenzi. Tabai, Tabai kwa babake. Tabai we. Shiva.
अब वक्त आ गया है शिवा, उसे ये बताने का कि तुम ही उसके पिता हो।
Wakati umfika. Nenda ukamwambie kwamba wewe ni baba yake.
यही तुम्हारा और मीरा का बेटा है।
Nenda kamwambie wewe na Mira ndio wazazi wake.
जो उस दीवार को तोड़ेगा।
Inabidi binti anamwambia akamwambie kwamba Mila na mimi ndio wazazi wako. Mama yake ni Mila, baba yake ni yeye.
पति ने सही कहा था,
Ganapath alikuwa sahihi.
यही है हमारा Ganapath.
Huyu hapa ndio Ganapath wetu. Ganapath ni babu yake ambaye ni Big B Amitabh Bachchan. Alisema kwamba ili matatizo yaishe hapa, basi inabidi lazima Ganapath aje. Ganapath ndio huyu. Wenyewe wanasema yes, Ganapath ndio amekuja. Yeye alikuwa anamkumbuka sana Mila ambaye alikuwa ni mke wake na bwana Shiva.
तुम्हारी तीसरी आंख
Gauhar Khan.
तुम्हारा Ganapath.
Nakumbuka siku ile mara ya mwisho kati baba yake anaongea, ambaye ni babu yake na Ganapath, anamwambia ili nyinyi muwe salama, mambo yaende sawa, Ganapath lazima akija Ganapath ndio kila kitu kitakuwa sawa.
John है यहाँ पर।
John yule pasija akakuona. Yeye na John hawaelewani. Sababu John ndo inasemekana alihusika na mauaji ya mke wake huyu ambaye ni mama yake na Ganapath. Mama yake na Gudu. Tulia wewe. Unataka kupiga risasi hela? Unataka kupiga risasi hela? Mshindi, shika tako. Baba, ninyanyue, nimekubali. Shika hela hizo. Mimi sikujia kwa ajili ya hela hapa. Nimekuja kwa ajili ya kumfuata Jasi. Wewe na mimi. Kamwona John English yuko pale. Ziadi Bakri. Huyu anakwenda kule kwa John English. Anaondoka. Kaingia kwenye gari yule anaondoka na John. Huyu kajisikia vibaya, anaona huyu ameshamsaliti huyu. Yaani sisi tumfanye kazi kubwa kwa sababu tunamhitaji Ganapath. Yeye anakwenda kwa John English.
दुनिया को महाजंग ने हमेशा के लिए बदल दिया।
Ndio nini?
अमीरों को पता था कि जब तक ये भूख और प्यास के लिए लड़ते
Binti anajua amesalitiwa kabisa, huwezi kuamini. Kwa vile matumaini yake na mategemeo yake na jinsi ambavyo Walianza kuwa karibu hivyo, ukaribu wao mpaka wanapendana hivi. Alafu leo katengeneza plani kwa ajili ya yeye kujikamatisha kwa Tabai. Huyu kafanya mazoezi ya nguvu, yuko fiti, ameenda kule amempiga Tabai. Badala amchukue yeye warudi nyumbani kwa Shiva, yeye akaondoka na John English. Na huyu anamjua John English kwa sababu John English ndiye alisababisha mauaji ya mamake. Huyu ameng'ang'ania ile shati. Ambaye yeye bwana wewe. Unakana shati ya msaliti ya nini? Kachukua nguo zake zote anaenda kupiga moto. Baba kakasirika. Shiva. Msaliti wa kazi gani kukaa na nguo zake?
नहीं आया अपना लीडर, चला गया वो, चला।
Ameshaondoka.
Ganapath कोई नहीं।
Sasa kama ameondoka, alafu wewe unakuja unabaki na nguo zake za kazi gani? Hakuna haja ya kubaki na nguo zake hapa. Hatuna sababu naye. Hawana sababu ya kubaki na nguo zake. Si mtu mzuri huyu, msaliti. Sasa kama mtu ni msaliti, mnabaki naye ili iweje?
Kaizad का है?
तुझे तो पता है जॉन गद्दारों को कभी माफ नहीं करता।
Anamuuliza yule, Kaisari yuko wapi?
Guddu को माफ सबसे बड़ी गलती थी।
Namuuliza yule msaliti, mtu unafikiri anakaa na John? John alishagundua kama wewe ni msaliti. Anamuulizia yule mtu wake, yule mzee.
तूने मेरी बात नहीं मानी। मैंने कहा था गुड्डू को और तूने उसे दफनाया नहीं।
Nilishasema
Kill him.
wewe ndio mtu ambaye ulimsaidia Gudu. Muue.
जैसी करनी वैसी भरनी।
Ndio hivyo.
जल्दी चल, जॉन तेरा वेट कर रहा है।
Twende, John anakusubiri. Habari za Kaisari acha. Hakuna sababu yote. Ameingia katika dunia ya John English. Huku ni era tu.
Guddu
Karibu Gudu. Kila unachotaka unapata. Kuna watoto wazuri kama wote. Pesa ndio usiseme. Vinywaji ndio hivyo.
अपन की ईमानदारी अपन को धोखा दे।
Sasa nini ambacho unahitaji?
यार एक बार पूछ
Inakuwaje mtu mwaminifu alafu anakusaliti?
Guddu
Sidhani kama kuna mtu mwaminifu ambaye anaweza kukusaliti.
बुलाया Reason होगा।
Sasa huyu hawezi kuongea. Amewekewa kitu ambacho ndio kinamfanya sauti ndio inatoka.
ढूंढ, फिर अपन को मालूम।
Yaani yeye anaongea tu lakini sauti yake haitoki. Kuna mashine ambayo ndio inaongea. Amewekewa.
अपन के साथ हाथ मिला लो जॉन, बड़ा धंधा करेंगे।
तुझे पता है ना ये किस लेवल का फाइट है, मर जाएगा तू।
दफना के तो देख लिया ना
Ina maana wewe hujajua bado kwamba ukishindana na shetani basi wewe lazima ufe.
अपन।
Yaani hamna kazi ngumu kama kushindana na shetani.
Simple है,
Ukishindana na shetani manake kitu kimoja tu kinachofuata ni kuondoa maisha yako basi.
आपको दली नहीं और अपन को थोड़ा पैसे कमाने का है।
Biashara inaishia hapo.
John साथ मिलके काम करते हैं पहले की तरह, पर इस बार ना जॉन, अपन को पार्टनरशिप चाहिए। उससे पहले एक छोटा सा काम है, अपन को किसी को thank you बोल के आना है। Shiva,
Inabidi aje kwa Shiva.
अपन बड़ा आदमी बन के तुमको मिलने आएगा।
Kwanza wewe umenifanya mimi ni mtu mkubwa. Unajua nani amekuja leo?
Proud bro,
Kwanza najivunia wewe kaka.
जाने आया हूं।
Ajui kama wewe ni babake.
अब लड़ेंगे बड़ी लड़ाई।
Ana maisha mazuri saizi, magari ya kutembelea mazuri.
fighter बड़ा
Anakwenda kupambana na wapambanaji wakubwa sasa kwa ajili ya kuingiza pesa. Anasema mkwanja unakuja.
मतलब छोटी सी प्यारी सी जिंदगी, और इस बड़ी लड़ाई में कौन रहेगा चैंपियन के साथ? सोचो सोचो। You my love. चलो सामान बांधो और
Kachukua nguo zako tuondoke. Tukaishi maisha mazuri. Sio unaishi huku polini huku ya kazi gani? Nataka kumsogeza mwamba akasimama vile vile. Kama mvinche hivi afu hajatingishika wala nini na hajashikia popote.
so
Juu ya nguvu zake zote Tiger akiwa ameshindwa kumngoa.
ठीक।
और हमारे लोगों को कभी अपनी शक्ल मत दिखाना।
अच्छा माना कि आपका करीबी है,
Wewe sikiliza nikwambie.
वाहियात इंसान है तू।
इसे
Yaani wewe ukumbuke hata binadamu wewe.
तुमने फाइटर बनाया।
Mimi nachoshukuru kwamba wewe umenifanya mimi mpambanaji. Kalianzisha pale pale. Mbele bwana mdogo tu. Wewe tulia wewe. Sio kikombe chako cha chai hiki. Cha kwangu mwenyewe. Shiva yuko vizuri Rahman. Alafu haoni. Piga mahesabu hapo.
Fight राक्षस बनाया।
Haoni uko hivi. Wewe sio mpambanaji, bado hujakamilika wewe.
करूंगा।
Unaharakia tu maisha.
Students दुनिया जाके राज करते।
Ila siku zote mwanafunzi anajua kama ni mwalimu wake.
Cover.
Na ndio maana muda wote hawezi kumaliza vitu kwa ajili ya mwalimu wake. Lakini kama anaamua kumaliza, mwalimu anakaa tu. Maana wewe hata rais mwenyewe amfundishwa na mwalimu. Lakini mwalimu anabaki mwalimu, rais huyu mwanafunzi anabaki amekuwa rais. Huoni maajabu hayo? Kwa hiyo hiyo ipo. Sio kwa sababu wewe ni mwalimu basi ndio maana yake unakuwa ndio kila kitu, hapana. Watu wote duniani unaona wasomi wamefundishwa na mwalimu. Lakini huyo mwalimu ambaye amemfundisha utasikia mimi amenifundisha darasa la kwanza huyu. Huyo mwalimu bado yuko darasa la kwanza, huyu anamfundisha darasa la kwanza waziri. Hatari sana. Maisha bwana. Lakini yote ni mipango ya Mungu. Wote wawili wako chini, Shiva pamoja na yule binti. Clint sana anataka kumtandika, kampiga mwenzake. Kakasirika. Kwanza anampenda afu amewasaliti. Yaani huyu ndo amesalitiwa mara mbili. Njoo. Anamuonyesha ndo ana roho ngumu kabisa. Tia roba. Mwambie wewe. Wewe umezaliwa kupendwa. Sio kuanza shida kama hizi. Sitafute matatizo hapo. Mtoto mzuri kama unataka kupigana pigana ili iweje? Wewe inabidi ukae unasubiri bosi. Kamwachia. Mwah. Nakupenda man. Utajua mwenyewe. Kama umeni kama nani. Maana unataka ugomvi kila wakati kama mwanaume. Gudu kweli kawasaliti. Wao walikuwa wanasubiri siku Ganapath arudi, mambo yawe sawa kule. Maana wananchi wanateseka kule, wametolewa kule katika mji wao. Wameswekwa sehemu moja, wanapata tabu, chakula chenye cha foreni, maji ya foreni hadi tete. Wanamsubiri Ganapath aje kwa ajili ya uokozi. Binti anakumbuka ile siku ambayo alikuwa amekaa hapa na Gudu, wana kama vile wanaendesha gari, wamekaa kwenye zile siti mbili. Pale kuna redio, yani gari kabisa. Binti anajisikia faraja mno. Kriti Sanoni, wakati Tiger Shroff anaanza na ile Hero Pant, binti ndo alianza naye. Lakini binti alikuwa ameshaanza tayari kusini kwenye ile sinema ya Nenu Kaadine moja, ile sinema ya Mahesh Babu. Moja kati ya mabinti warembo ambao wanafanya kazi nzuri sana kwa wakati huu. Mimi mwenyewe binafsi katika wale ambao ninawaamini kabisa, huyu zamana yangu nimeiweka kwake kabisa,
होना चाहिए कि उसके बाबा पढ़ता है,
wala aniangushi.
जिंदगी निकाल दी है
Na hivi ambavyo anapewa sinema kubwa kama hizi,
उम्मीद में कि एक दिन मैं उन्हें ढूंढूंगी।
hapana, bado naendelea kumwamini.
तुम्हारा बेटा तुम्हारे और तुमने उसे बताया नहीं।
Nilikwambia umepata nafasi ya kumwambia kwamba wewe ni babake, lakini wewe mwenyewe ukajileile hii, umeona sasa yaliyotokea. Bwana mkubwa, maisha ndio hivyo tena, ameyapatia. Kwanza mpambanaji mkubwa, bondia mzuri.
Jassi,
Jasi, Jasi, wewe unaenda wapi wewe?
Jassi वापस नहीं आया है।
Afran मैं अकेले जा रही हूँ।
Afran, na unaenda wapi?
अकेले ही जाना था।
Hauwezi kwenda peke yako, tunaenda wote. Kama kufa kupona tunaenda kujua huko. Au niache.
Afran, Afran, Afran मत जाओ।
Afran, Afran msiende. Wanakwenda huko huko ndani ya Silver City kwenda kumwambia wewe ni mtoto wa Shiva na watu ambao unakaa nao ndio watu waliomuua mamako. Kwa nini uelewi?
हवा में इतनी रंगीनियां है समा में।
सजे हैं रास्ते हमारे वास्ते, अपना दिल जो लुटाने आए हैं।
जिसको ढूंढते थे वो
Kuna vifaa kama vyote vya kuzuia mtu asiingie katika mji wa Silver City. So unaingia ingia tu.
कोई पूछे तो बताना, कोई पूछे तो बताना कि हम आए हैं।
Am I hey ndio jina la nyimbo hii ambayo tunaitazama wakati huu. Sauti safi kabisa ya kiume ameimbwa na Siddharth Basrur na sauti ya kike imeimbwa na Prakriti Koko.
में जोश लाए, उड़ाने होश आए, थोड़ा गिर के संभलने आए हैं।
जिसको ढूंढते थे वो जिसको चाहते थे, वही खुद चल के अपने आए हैं। कोई पूछे तो बताना, कोई पूछे तो बताना कि हम आए हैं।
Yaani shughuli ya kuingia mji wa Silver sio kazi ndogo. Kuna vizingiti kibao, yaani watu maskini huko hawatakiwi kuingia, na ndio maana walitolewa watu wote maskini wakatupwa sehemu nyingine huko. Huko wanakaa matajiri tu, wenye fedha, wenye vyao, wenye wadhifa. Sio manunga yembe ukae huko unanuka mavi ya kazi gani? Hawa wanaonekana kabisa, vifaa vinatoka kila sehemu vinazunguka.
में जोश लाए,
Yaani huu mji unalindwa balaa.
आए, थोड़ा गिर के संभलने।
Yaani kamji kadogo tu, lakini hakuna maskini anokaa. Na ndio maana mji huu walitolewa maskini wote na mji ukavunjwa wote, yakajengwa majengo yote ya kisasa, silaha hizo za kisasa kabisa.
पूछे तो बताना कि हम आए हैं।
जोश लाए, उड़ाने होश आए, थोड़ा गिर के संभलने आए हैं।
जिसको ढूंढते थे वो जिसको चाहते थे, वही खुद चल के आज मिलने आए हैं। कोई पूछे तो बताना, कोई पूछे तो बताना कि हम आए हैं।
Yaani hatari kuingia kwenye Silver City sio kazi rahisi. Mji unalindwa ile mbaya, kwa sababu wote ni matajiri, hakuna maskini ambaye anaishi pale. Kapigo moja takatifu, huyu anaona yote. Unaingia Silver City kawaida, wewe nani kakwambia ili iweje? Afrani katimba anaonekana binti. Angalia magari yote yaliyokuwa katika mji huu. Wewe utakuta ST hapa. ST ya kazi gani? Ili anasogea hapa anamkuta mwamba yuko na mabinti wawili huku na huku. Yeye ana vyake, ana wadhifa.
Welcome.
Karibu sana.
मैं सिर्फ तुम्हें एक सच बताने आई हूँ जो तुम्हारा जानना बहुत।
Nimekuja tu kwa ajili ya kuambia ukweli. Kuna kitu ambacho muhimu inabidi ujue. Kama hutaki basi.
बताओ।
Haya, ongea.
तुम्हारे बाबा
Nataka mwambie kuhusu baba yako.
2 मिनट दे दो।
Gudu, nahitaji dakika 2 tu.
John यहाँ पे खड़ा है सामने।
मैं उसके सामने नहीं बोल सकती।
John yuko pale.
कोई बात नहीं John, I think
John ndiye amehusika na mauaji ya mamako. Unaniambiaje habari za John?
हम जानते हो लोगों ने हमारे साथ क्या।
Wewe hujui ndio mama huyu ndiye amehusika na mauaji ya mamako. Alafu wewe unampenda, unajifanya wewe ndio rafiki yako. Ana urafiki gani na wewe?
वो please Guddu, please मेरी बात सुन लो please.
Tafadhali Gudu, naomba unisikilize.
कुछ खत्म हो जाएगा please.
Nakuomba tafadhali nisikilize.
क्या हॉट लग रहे हो। नहीं, मारना नहीं।
Ngoja ngoja ngoja, msimpige. Msimpige tafadhali.
Binti amekamatwa Kriti Sanoni.
घृणा आती है मुझे कि मैंने तुझसे प्यार किया। I hate you, Guddu. I
Nilikuwa nakupenda lakini nakuchukia Gudu, nakuchukia. Kapigwa shoti. Namchukia star. Nenda huko.
Love you too.
Ila mimi nakupenda pia. Yeye nikuchukia yule akasema mimi nakupenda pia. Hiyo ndio Silver City hiyo. Maisha huku kila unachokihitaji unakipata. Huku ndio watu wanatakiwa waishi hivi. Aisee. Huku gari zinaanzia milioni 800. Bilioni. Bilioni ngapi? Hamna gari ya milioni 100 huku wala milioni 200. Yaani hizo ukiziona huku zinapelekwa dampo kule. Kule ambako wanakaa wale maskini.
लगाया है दलिनी ने तुम पे, उड़ा रहे हो
Shaina kaja ambaye ni mkono wake wa kulia na John English. Shaina huyo.
यार।
Shiruti Menoni. Hao akina Menoni hao nao wanasumbua hao.
Touch और लंगड़ी घोड़ी
Ehe. Wako wengi hawa mabinti Menoni Menoni hawa. Alafu bahati nzuri huyu anamuweza. John alikuwa ana mpenzi wake anaitwa Dimpo. Huyu ndo alikuja kumwambia kwamba huyo Gudi unayemwamini huyo ndio anayetembea na huyo Dimpo wako. Ikabidi awe mpole. Na leo amekuja na ajenda gani?
उनको तुमसे बात करना है।
Mimi nataka kuongea kitu na wewe.
दलिनी को बोलो सब लगा ले।
Kuna mambo inabidi umwambie Dalini.
Assistant से बात नहीं करती।
Mimi siongei na msaidizi.
नहीं,
Mimi sio msaidizi wewe.
अपन वो फाइटर है।
Mimi ni mpambanaji.
निको जाक
Na huyo anaishi kwa ajili yangu. Mimi nafanya kazi, huyu anapata hela. Na mimi napata hela, lakini usiniite mimi msaidizi.
अपन बहुत
तो
Lazima tuwekeane mipaka. Heshima iwepo. Binti anadharau. Anamwita Gudu ni msaidizi tu wa John. Wakati yeye ndo msaidizi. Ingawa ni mkono wa kulia, wanapanga wote.
And welcome silver city के
Kwenye ukumbi bora kabisa wa kimataifa.
है ये Roman Colosseum की तरह है, जहां राजा महाराजा अपने ग्लैडिएटर्स को लड़ने के लिए उतारते हैं।
Shughuli leo ipo. John amemleta bondia wake bora kabisa ambaye amemtoa kule
और आज वॉर होने वाला है।
anakochimbua kwenye chimbo lake kule kule kwa watu maskini kwenye ule ulingo kule. Raundi ya kwanza kuja na njemba moja ile hatari, ninajipiga shoti, ninaingia ukumbini najipiga shoti ya umeme tume jamani.
पहले राउंड में इस फाइट में भी he is the clear
Hii barai
और लाइटनिंग का आज का ओपोनेंट है गुड्डू the underdog.
kwenye hii game favorite au favorite ni yule mwamba ambaye ameingia mara ya kwanza, ndio anapewa kipaumbele kwamba yeye ndio atakuwa mshindi. Gudu anaingia hapa kama underdog kwa sababu hii ndio mechi yake ya kwanza katika hizi mechi za kimataifa, mechi kubwa hizi, kwa sababu yeye ametokea kule kwenye mashindano Roko, ila amewabonda huku. Tabai mwenyewe alishindwa, walimvunja huku, mwisho wa siku amerudi kule kule, ndio anawaonea kule. Mwisho wa siku alipokutana na mwamba huyu wamemponda, ndio huyu ampata nafasi ya kurudi huku, anakuja huku kwa mara ya kwanza, na hili ndio pambano lake la kwanza. Twende kazi, raundi ya kwanza baba. Imo, tulia wewe, au niokoti utakaa shenzi kalama sakafu dako ngwala mtaama. Gudu anaonyesha kwamba yeye yumo bwana, anacheza kamari.
जमा सकते हो।
Huyu yeye anaingiza kwenye kote kote, anabeti. Twende impita huyo na yumo. Unaipata hii inaitwaje? Chukua hiyo kwanza ndio ujue inaitwaje. Ah! Shenzi impita aka nyingine safi. Mashabiki hao bendera ninachowapendea, hawana timu. Anaofanya vizuri ndio huyo wa kwao. Si wanabeti? Ukibeti huna timu. Siku naamka unaona kama shabiki wa Man U naambia Man U leo inakufa. Hata kama wewe Man U kweli. Ile umeona kabisa Man U leo inakufa hii. Hata kama unaipenda kile unaiua. I say Yaani kubeti huku hakuna timu.
तुम्हारे तुम दिल से नहीं लड़ते
Alianzisha kubeti na nguvu sana.
तो क्या करते?
Amefanya watu saizi timu tunazikimbia.
अपन
चलो।
Acha. Mashabiki wa United ndio nawapenda. Wote wamehama. Kwenye kubeta waipi? Sasa hii inafungwa hii. Anakumbuka? Aliambiwa inabidi ucheze cheze hivi. Ndio unapata mzuka hapo. Twende, anacheza kama Lee. Bruce Lee. Maana Bruce Lee ukikutana naye lazima acheze cheze namna hii ndio anakuchanganya. Watu tendere. Tendere. Huyu yumo. Mpenya. Kafu. Patupu. Kapeo. Ach! Twende! Nyanyuka baba, tunaanza upya. Umeshindwa sema. Twende baba, endelea kucheza. Ameshindwa. Kazi imeisha. Toa nje. Lete ambulensi. Beba na motore. Nyanyuka.
का डेब्यू रहा गुड्डू का। इसके moves
Wapi? Ananyanyuka huyu. Kuna haja kumhesabia? Hakuna haja kumhesabia knockout hiyo. Amepigwa knockout. Tena sio KO, ni TKO. Technic knockout. Hiyo ukipigwa TKO baba, hiyo hatari.
अच्छा खेला।
अच्छा नहीं, बहुत अच्छा। एक फाइट में इतना कमा के दिया तुझे।
पहले फाइट में
Ambayo fanya vizuri na sio vizuri, fanya vizuri zaidi.
तेरा फेवरेट बनना बाकी है।
Sasa yeye anaongea tu kwa yaani mdomoni ukimsikia hivi anaongea.
Losses हुए।
Lakini si kwamba yeye anavyoongea mdomoni ndio yaani anavyoongea mdomoni unavyoona anaongea. Lakini sauti ile inasikika sehemu tofauti kwa sababu amewekea kifaa maalum cha kuzungumzia.
Level up हो चुका है। The small chilli is proving to be
Sasa watu wote wanamzungumzia Gudi.
पर अब चैलेंज तगड़ा है।
Sasa anakutana Monkey Man.
सामने है इस रिंग का high fly
Huyo Monkey Man huyo ni mwamba naye. Yeye sasa hii ni kama nusu finali. Anakutana Monkey Man. Monkey Man yuko vizuri. Monkey Man ndo alimfumua Tabai huyu. Tabai alitandikwa mpaka akalala. Wakambeba na ambulensi. Siku 4 yuko wodini ICU. Ana mikwala. Leo unakutana na Gudi mshenzi. Wewe kama Monkey Man utakuwa Bank Man. Pumbavu. Njoo. Nije mimi. Subiri. Ngoja nije. Umeita. Shenzi. Wewe. Haipo hiyo. Ah! Piga ngwala. Ah, nikosa. Nyo. Shenzi. Kavu. Ije pita. Twende. Ah! Upya. Ambe ongera nimekubali baba. Tuanze upya. Twende baba. Leta kazi. Imo. Kule. Anza. Kapewa dabu. Nyingine dabu tatu. Chance. Hiyo ni triple hiyo, sio dabu. Aya, pampara ganganganga. Eka saba. Eka saba. We. Wow. Wow. Chance. Pigwa ni takatifu. Nya. We! Unaua. Huyu anaua. Back.
इस रिंग पर
Ay, alikuwa anaua hii.
नया किंग आया है।
Mama sawa. Umeiona baba eh? Ambera hiyo. Twende baba umetisha.
Dog
Sijali. Subiri malize kazi. Bado kazi ndio kwanza inaanza. Binti alikuwa anaangalia. Ndoto anasubiri yuko ndani amewekwa roka. Nashangaa. Kwa tajiri saizi bonge la bosi. Wao wanamtambua kama Ganapath, anasema mimi naitwa Gudu. Haya, mtoto mzuri.
अपन रोमियो जूलियट नहीं बन सकते, मरना पड़ता है। अब हमको जीना है darling.
Binti anakasirika, amekasirika na ataendelea kukasirika sababu anaona amemsaliti huyu.
मुझे लगा था तुम मुझसे प्यार करता है।
Unajua ulikuwa unanipenda na mimi nilikuwa nakupenda, afu kosa nililofanya ni hilo. Sogea wewe.
I love you.
Mimi bado nakupenda. Niacha huko. Tulia wewe.
मौका दिया था ना तुझे और शिवा को साथ आने का, पर अफसोस तू और तेरे उसूलों वाले गरीब। आजाद कर दो इसको,
Mwacheni huyu huyo. Mwacheni aende kwao. Ile kuna maneno ambayo amemwambia binti mwenyewe ameshangaa.
Too excited. अभी हमें बहुत पैसे कमाने हैं और डिसाइड करेगा।
फिक्र मत करो।
Wala hutaki kuwa na wasiwasi.
मैं जान रही थी।
Shaina Shruti Menon.
क्या बोली?
Huyu hapa ni mtu wake wa karibu sana na Johnny English,
favourite से बात करोगी?
mshauri kibiashara na mambo mengine kama hayo. Aliingia na matatizo na John huyu kwa ajili ya Dimple. Leo anasogelewa upande wa Shaina. Ila bahati nzuri John na Shaina hawana uhusiano wa mapenzi, ni watu ambao wanafanya kazi pamoja tu.
पड़ेगा जो पहले ना
क्या?
ये सब जहां शुरू हुआ था वही खत्म करते हैं, गरीबों के साथ। फाइनल मैच में गरीबों को सिल्वर सिटी वालों के साथ बैट करने दो।
Mechi ya mwisho mimi nikishinda itabidi niondoke kwa ajili ya kwenda kule kwa wale watu maskini wale.
सोचो,
Unafikiria nini wewe?
तीन
Nimeshasema mechi ya mwisho nikishinda mimi naondoka Silver City, naenda kule kwa wale wanakijiji au wananchi wale maskini ambao wameondolewa Silver City,
Nalini उस fight से
पर गरीब
wamepelekwa sehemu wanayoishi ambayo sio sehemu nzuri, na mimi nadhani kule ndio nilikotokea. Nimemaliza.
मजबूर है बेचारे।
Maskini nalazimika tu, kwani unafanyaje? Muda mwingine inabidi tu ulazimike tu. Akishinda mechi ya mwisho anaondoka kutoka katika mji huu Silver City, anaondoka kurudi kule ambako wale wananchi waliotolewa Silver City kabla hujajengwa kisasa.
वो तुम्हें अपना सब बुरे वक्त में अलमारियों से कंगन जेवर निकल ही आते हैं गरीब।
Kule wananchi wanaishi maisha magumu sana,
तुम्हारा हो सकता है
na naamini baada ya pambano la mwisho
पैसे कमाने की लालच की वजह से वो सब
maisha ambayo wanaishi wananchi haya ni magumu sana.
बस कुछ नहीं बचेगा। दीवार की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, अपनी ही भूख से मर जाएंगे सब। प्लान सिंपल है, फाइट अपन डोमिनेट करेगा,
Yeye mwenyewe anawahurumia,
वो सब अपन पे बैट करेंगे,
yaani chakula chenyewe cha foreni,
फिर आखिर में अपन हार जाएगा,
yeye mwenyewe anataka kurudi huku
उनकी होगी।
kwa sababu anasema huko ndo nyumbani. Hii ndo mechi yake ya mwisho, ndo finali hii. Anasema ndo hii itakuwa ya mwisho kuishi hapa Silver City.
का स्वागत।
Anaondoka.
आज इस वॉर जोन में दो ऐसे वॉरियर्स लड़ेंगे जिनसे बेहतर।
Ila mwamba ambaye anakutana naye kwenye finali huyo ni mdudu. Yeye ni bara. Huyo sio anapiga, anapasua. Ananyonga. Anadunda, anabutua, anakanyaga. Yaiona. Wamewekea TV hapa ili waone wakati pambano linaendelea. Kwa hiyo wanakijiji wao, wananchi wote ikabidi waje hapa. Wote hao walikuwa wanaishi pale ambako kuna mji wa Silver City. Wote wamefukuzwa, wameletwa hapa.
माँ, Ganapath की कहानियों में आगे क्या होगा?
Kwanza wanafanya kazi ngumu. Mama, vipi Ganapath ashakuja au Ganapath anakuja?
आएगा।
Lazima aje Ganapath.
It's my time to shine, 'cause the world is mine.
Gudu yuko tayari kwa ajili ya pambano. Leo ndio final. Yuko na walembo kama wote. Kila mtu na wapambe wote wamevaa gudu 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 gudu. Sio gudugudu, maana kule nyumbani gudugudu kusini.
Time to shine.
Oya tunajua. Gudugudu. Hatari.
Yeah, boy, top of the game. Got the desire. Got the fire, fire, fire. I got the fire, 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 fire.
Saizi Gudu naye mwenyewe amekuwa favorite. Sasa mwamba aliyekuja kupambana naye huyo anaoga damu. Brad Boss anaitwa mwamba huyo, hatari mno. Ye maisha yake yote anakwambia anaoga damu, anakunywa damu, anakula damu, wewe damu tupu. Shetani si shetani si kitu. Hey. Leo Gudu ameatimba. Na Gudu amesema akimaliza mechi hii ni safari ya kurudi kule waliko wananchi wenzake maskini, maana wanamsubiri. Huyu amekuja na Shiva binti Kriti Sanoni. Raundi ya kwanza hiyo.
Small chili.
Sasa bara mkubwa huyu ambaye pilipili.
I will eat you today.
Sasa mimi nakula pilipili lakini leo nakukula wewe. Unanikula mimi eh?
Today.
Vizuri, tutakulana.
And burn tomorrow.
And so the much awaited fight
Sasa ngoma hii leo haina kulala leo.
begins.
Ni Gudu dhidi ya Brad Bass. Leo hakuna kulala. Shenzi. Ameoga damu. Njoo. Mimi na haraka. Una haraka? Una haraka? Shenzi. Subiri. Nyingine. Usishike. Hao wametupika. Wamemtupa yeye. Akaoga damu tena. Imeanza kukata. Shenzi. Ngoja. Nyingine. Pumbafu. Umenyotea. Twende tuanze. Upya. Ndio. Hajaingia. Nini? Hiyo wapi? Haijafika. Unanitekenya. Niache. Hata unipige roba. Hata unipige roba. Shenzi. Acha. Unanipiga. Unanipiga roba. Hakuna roba. Faulu. Action. Shenzi. Chukua hiyo. Tunaanza upya. Njoo. Njoo. Kuja. Impita. Watu twende baba. Huyu akaoga damu kwa babake huko. Leo imeisha.
Time for the second.
Akaoga damu mpo. Wananchi wanashangilia huko. Ndio mtetezi wao huyu. Twende. Raundi ya pili. Nyingine. Chini ya sakafu. Ngoja. Umeniotea. Piga mbwa huyo. Wewe. Umetumwa. Double nne. Sasa sisi inaitwa triple ngapi? Ngoja. Subiri. Piga nyingine. Akamwongeza. Amelewa. Changa. Ulaka. Wewe ngoja. Raundi imeisha hiyo. Wewe. Wewe mnyonya damu usijifanye jeuri. Kaa pembeni. Raundi imeisha mpuzi huyu. Raundi imeisha. Huyu anamwangalia John. John anavuta tu swareti. Sigara yake moja milioni 5.
तुम उन्हें उम्मीद दोगे, वो तुम्हें अपना सब कुछ दे देंगे।
Wewe dada yuko hapa na Shiva. Subiria hapo itakuwaje? Twende. Ana asili mwoga damu. Amekuja mzima mzima. Impita. Wow. Unanichelewesha. 2, 3. Loba. Mtama. Like. Impenye. Tume. Nimekubali. Shangilia. Huyu mtoto mdogo tu. Wewe watu ni mkutano wanaume wewe. Unakuja hapa wewe mwanaume. Sasa kuja kunichezea chezea mimi hapa. Ambe, namfanyaje huyu? Chelsea. Nini? Kakubali ingine. Watu mtume mtu wetu. Ah. Ehe. Zari zari na. Amelewa. Ngoja.
Hii ni tembo tu. Sio sana haijaingia. Nando tumia huko. Mwoga damu anatamba. Mzee kwa hapa kazi hamna hapa. John akajua hapa hela hamna leo. Na ameweka kibunda leo. Amebeti baba. Dole bado haujashinda, haujashindwa. Uko kati kwa kati. Na yeye hajashinda, hajashindwa.
Just order.
Naye kampa dole kama bado baba. Niko kwenye mapambano. Mechi bado. Ikisha 90 tunaenda 120. 120 haileweki matuta. Kama Azam na Yanga. Wananchi kama kawaida yao wakazidisha ubabe wao. Twende huko. Anapigwa. Laundi ni kwangu. Laundi ngumu kwa Godo. Godo Godo. Brand Basa na shamba anatamba kweli kweli, anasema leo naua. Brian Chabi. Ndio huyo Brad Bass mwenyewe, jina lake anaitwa Brian Chabi. Jina lake kamili. Wewe unaendelea umelala. Nikuhesabie unanyanyuka. Au wakuletea shuka unalala. Zungumza kitu gani? Maneno yenyewe yananiwekea mdomoni. Sijazungumza mimi. Mimi bado nimo. Zungumza kitu gani? Anazungumza kitu gani huyu? Anazungumza kitu gani huyu? Anazungumza kitu gani huyu? Sijashindwa mimi. Sijakata tamaa. Nakataje tamaa wakati bado napumua? Nani kakwambia upuuzi huo? Nazungumza huko. Hao namwombea huko. Bado maombi yanaendelea. Mama mnyanyuka. Hajakata tamaa. Game on. Bado mechi inaendelea. Amenyanyuka. Ngoja. Amenyanyuka, twende, kazi inaanza upya, tunafuta yaliyopita mtume. Watu Juma, Juma. Yes. Dede. Ameamka. Vunja mkono. Wamemtegua. Piga kibao. Mkono. Faulo hiyo. Nani faulu? Nani kucheza faulu? Nani kucheza faulu? Piga triple. Foul. Ah! Mwoga damu. Kazidiwa. Mwoga damu kazidiwa. Ngoja. Ngoja nikupe ile kitu inaitwa ndio ya mwisho. Nikikukosa hii biashara bado itakuwa inaendelea. Ngoja. Hiyo. Ah, ukipewa hii basi. Yule Madonga amelewa. Ah. Hii gongo grade 1. Ganapath anakuja. Ah. Ganapath anakuja. Watu Ganapath anakuja. Ganapath anakuja. Wenyewe walikuwa wanataka kusikia hilo. Kumbe anajua kama yeye ni Ganapath. Kumbe siku zile alikuwa anakataa mimi sio Ganapath, mimi sio Ganapath, mimi ni Gudu. Ambaye wewe ndio Ganapath tu. Leo anasema Ganapath anakuja.
जिसके दादाजी का सपना तुमने कुचल दिया।
Hii ilikuwa ndoto ya babu yangu. Maneno yanaanza kuongelewa kwenye TV kule, wanaona na wanasikia. Ilikuwa ndoto ya baba yake. Babu yake ndiye alitengeneza ule ulingo kule ili watu wajiburudishe kutokana na matatizo waliokuwa nayo, maana wametolewa kwao, wamekuja kuswekwa pale, maisha yakawa ni magumu.
वो Ganapath जिसकी माँ
Alafu wale wakatengeneza ule mji wao kuwa Silver City, hakuna mtu maskini anaingia pale, matajiri tupu. Na wale ndio ilikuwa sababu ya Mira kufa, ambaye ni mama yake na huyu.
जो आज से पहले अपने बाबा को बाबा नहीं बुला पाया।
Anazungumza tangia siku ile baba mama yangu alipofariki, Ingawa baba bado alibaki na alama ya jina la mamangu Mila. Kaangalia siku akaipata picha. Nilipata picha. Nikamkuta mama yangu yuko na babangu pamoja na babu. Aliona siku ile. Kumbe haya anayofanya mwenyewe alikuwa anajua kama anafanya kwa sababu gani, ilikuwa plani yake. Ndio maana alikuwa anamjali kwa sababu alikuwa anajua huyu ni babake. Kabla hata hajaambiwa. Wao alikuwa anajua kama anafanya huu ujinga. Lakini kumbe mwenyewe alikuwa mzee wa plani. Alikuwa anajua plani gani anafanya.
वो Ganapath जिसके भाई आफरान को तुम सब ने मार दिया।
Huyo Ganapath ndio alikuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha nyinyi wote mnaisha. Nini wewe? Asubuhi bwana mdogo ndo alikuwa kwanza kujua siri hii, lakini alimwambia usiseme.
वो
Usimwambie Faza.
जिसकी जस्सी अभी भी उसकी मां का इंतजार कर रही है।
Hata Jasi kumbe alikuwa anajua.
Please मेरी बात सुन लो please.
Gudu, tafadhali Gudu, naomba nisikilize, nimekuja kwa ajili ya kuambia kitu muhimu. Ile siku mimi najua Shiva mimi babangu na Mila ni mamangu, ila mimi hapa nina plani.
अपन का बाबा है, भरोसा करो, पास एक प्लान है,
Kwa hiyo wewe jifanye kama vile hujui. Wewe toka!
हमारे लोगों से कहो अपने सारे पैसे अपन पे लगा ले, please.
Kila kitu ambacho alikuwa anakifanya alikuwa anamwambia usikioni.
आजाद कर दो उसको।
Mwacheni huru huyo. Amekuja hapa kwa ajili ya kutafuta pesa ili iwasaidie wale wananchi wake kule. Na huyu alirudi kwa ajili ya kuambia wananchi. Nyinyi kitu kimoja, Ganapath anarudi. Mmesikia? Na kweli leo Ganapath anasema pale mimi narudi.
आज से अपन के लोगों को कोई हाथ नहीं लगा सकता। आज से इस दुनिया में एक नए दौर की शुरुआत होगी, गरीब बस्ती के लोगों के दौर की, अपन के लोगों के दौर की, जहां आज से कोई भी sir जहां के अंधेरे में नहीं, जहां कोई भी,
Baba mwenyewe anajivunia. Ganapath yule bana anarudi. Anaambia Ganapath anarudi. Watu wanaambia Ganapath, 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 Ganapath. Watu kwa kila waliko. Shangwe kwamba Ganapath anarudi. Na babu Dalapati mwenyewe alisema kwamba Ganapath ndio atarudi, na akirudi Ganapath ndio kila kitu. Matatizo yote yataisha kwa ajili ya Ganapath.
जहां भूख तो होगी,
Maana watu wameteseka kweli kweli, mmeondoa watu katika eneo lao, walikuwa wanaishi kwa maisha mazuri ya furaha.
रोटी।
Mmekwenda mmewasweka sehemu moja, wanapata matatizo, wanaishi maisha magumu, chakula hakuna, maji hakuna, kila aina ya shida inawakuta wao. Ni kweli haya mmeyafanya haya? John mwenye kupara anasikia.
John, अब तुम क्या करोगे? ताकत तो रही नहीं,
John, nadhani sijui utafanyaje.
पहुंच गया असली।
Hauna nguvu tena, kwa sababu nguvu yako ni pesa pekee. Na pesa unaipata kwa ajili ya sisi.
तेरा तो खेल खत्म John,
Mchezo wako sasa nafikiri John umeisha. Sijui unaanzaje au unamalizaje.
अब तेरी मालिक की बारी है।
John amechoka, no. Mshenzi ashajua mambo yote yote. Siri yote imevuja.
अपन तेरे घर में घुस के तुझे मारा, अब तो बिल से बाहर निकल।
Yeye anataka aongee na bosi wake.
तो आ गया।
Nataka kuongea na Darin. Anataka kuongea na Darin. Darini anakuja.
अपन तुझे तो मिलने आया था नलिनी।
Mimi najua Darini umekuja kwa ajili ya kuonana na mimi. Darini si jini, si shetani, anajua mwenyewe na baba yake. Na ukimwangalia Darini mwenyewe amefanana kweli kweli na Ganapath, yani Gudu.
जो ना ही कभी खाता है, ना ही उसे भूख लगती है और ना ही कभी वो
Na anajua kabisa kule wananchi wanapata matatizo kweli. Na yeye pamoja na John ndio sababu.
थकते हम हैं नहीं,
Unafahamu kabisa sio njaa ya kwangu mimi, sio matatizo ya kwangu mimi peke yangu. Ni matatizo ya watu wote. Kwa hiyo unatakaje?
मेरे पास देरी नहीं है,
Kwangu mimi sina kitu.
नहीं होता।
Au unataka chochote kutoka kwangu?
पर अपन को बहुत डर लग रहा है, इस बार अपन बहुत मारेगा।
Chochote ambacho anakihitaji kutoka kwa Darini, basi inabidi akutane na Darini. Shukurani kwa Amitabh Bachchan. Darini yuko wapi? Maana anakuja kama shetani, kama mzimu. Kwani ilikuwaje Darini yuko vile au ndo alivyo? Ganapath leo la pili nakuja. The Lies of Hero. Watatuua. Ngoja tuone inakuja. Wananchi kwa wanafurahi kabisa kwamba sasa uhai upo. Maana walidhulumiwa haki yao, wakaondolewa pale, mji ukasafishwa, wao wanaishi katika maisha magumu, lakini Mungu yupo siku zote. Jai Ganesha, Jai Ganesha. Mungu Ganesha yupo na ataishi maisha marefu zaidi, na huyo ndo atakayetuokoa sisi. Ngoja tusubiri watatuletea nyingine ili tuone kinachofuata. Huyo Darini na haswa aliyomkuta na kwa nini aliyafanya yale yote. Wananchi mpaka leo wanapata matatizo, lakini wanasema ujio wa Ganapath kila kitu kinaenda vyema. Ndio anakuja kama mwokozi. Ndio tunamaliza sehemu ya pili ya sinema yetu safi ya Ganapath. Usisahau kuangalia sehemu ya kwanza, imewekwa maneno ya Kiswahili na Juma Khan au Chikongwe. Sinema safi unaipata ofisini kwetu. Ofisi yetu inapatikana Mbagala Maji Matitu Sheri, na ukifika dukani kwetu unakutana Mwamba Surya Khan. Tunauza movie online, WhatsApp, Telegram kupitia nambari yetu ya WhatsApp 0766739690, na kila siku ya Jumanne tunauza movie mpya. Usahau pia ukija dukani kwetu, na wale watu wa matangazo pia hatujawasahau. Yes, tunapokea matangazo yote yaliyo harari. Na ukija dukani kwetu njoo na flash memory card ya disk external, tunakuwekea movies zikiwa katika ubora wa HD kabisa, iwe mpya za zamani, zote ziko katika ubora huo wa HD. Usisahau pia sinema unaipata kwa Hunter the Top Movies, anapatikana Buguruni Argentina, anapatikana kwa 0655 844 395 na 0754 844 396. Wote mnakaribishwa sana pia, asanteni sana kwa kunisikiliza. Ganapath toleo la pili linakuja, tutajua nini kinachofuata.